Tumzungumzie Imamu Bukhari. Imamu al-Bukhari kwa Islam itakuwa ni parti ya nne, ni kipengele cha nne. Mashaallah, kisa chake kimeeleweka na kimeathiri na watu wengi wameniona na kunitafuta na kuniomba hata vipengele vya kwanza. Waliposikia hasa kipengele cha mwisho cha tatu, kile kipengele cha tatu watu walipokisikia walitaka na kipengele cha kwanza cha pili, maana walikuwa wamezubaa, hichi kikawanogea, na nilikuwa nimeahidi kama kitawanogea kweli. Sasa nikaona kama sikukiboresha kile kipengele cha tatu vizuri jinsi nilivyopangilia, basi nikaona nikimalizie leo tena. Ajibu, mwanzoni nilikuwa nasema nitazungumzia kipengele tu kimoja, namzungumzia kwenye darasa moja Imam Bukhari, lakini ona namzungumzia kwenye darasa nne kama Abu Hanifa. Anta turid wa ana urid wallahu yafalu ma yurid, wewe unataka na mimi nataka, lakini Allah ndio anafanya anayotaka. Na Allah amejigamba kwenye uwezo wake ni kwamba ana elimu na kujua kila kitu ambacho kinajiri, lakini sisi hatujui. Leo nitazungumzia tu pointi mbili. Nitazungumzia pointi mbili. Pointi ya kwanza, nitarudi kuboresha madhara yaliyotokea katika hii fitna na huyu ugomvi wa Imamu al-Bukhari na Adh-Dhuhli. Nimezungumzia madhara, sikuyataja kwa manami, sikuyataja kwa vipengele kama kawaida yangu, na kwa vipengele watu ndio wanaelewa zaidi. Kwa hiyo nitazungumzia hichi kipengele leo vizuri, lakini kabla yake nitazungumza histori kwa kifupi mpaka hii fitna ilianza vipi ya matamshi yangu ya Qur'ani yameumbwa. Na kipengele cha mwisho nitazungumzia kuhusu masala ya jinsi Imamu al-Bukhari alivyokufa. Nitazungumzia namna jinsi Imamu al-Bukhari alivyokufa. Nimezungumza alivyokufa darasa liliisha, lakini leo nitataka niboreshe, leo nitaboresha inshallah. Naam. Acha nifungue darasa la leo na hii kauli na hichi kisa. Naam. Al-Imamu Dhahabi kwenye Siyar Alami Nubala amehadisia kwa kifupi kisa na haya masala jinsi yalivyokuwepo, masala jinsi yalivyokuwa na fitna yake. Anasema kwenye tarjuma ya al-Faqih katika tarjuma ya al-Faqih at-Tabari, Anasema au kwenye tarjuma ya Ali bin Hujr, qala al-Hafidh Abu Bakr al-A'yan, mashayikhu Khurasan thalatha, washehi wa elimu wa Khurasan ni watatu. Khurasan Iran, Qutaiba wa Ali bin Hujr wa Muhammad bin Mahran al-Razi wa rijaluha arba'a, wanaume madume ya Khurasani wanne: Abdullah bin Abdurrahman as-Samarqandi wa Muhammad bin Ismail al-Bukhari wa Muhammad bin Ismail al-Bukhari qabla an yadhhara minhu ma dhahara, wa Muhammad bin Yahya wa Abu Zur'a. Hii ni katika dalili ya kuonyesha ulama baada ya Imamu al-Bukhari wameendelea kundi mbili kama vile zitakavyokuja mbele. Kwa hiyo muweke na Abu Bakr al-A'yan miongoni mwa kundi ambalo lilikuwa linampinga Bukhari. Madume wa Khurasani wanne, akamtaja Abdullahi as-Samarqandi, akamtaja na al-Bukhari, akatia dosari kabla an yadhhara minhu ma dhahara. Imamu al-Bukhari alikuwa ni dume kabla hajadhihirisha aliyodhihirisha, maana yake kabla hajaonyesha hajafanya bidaa. Kisha akamtaja Muhammad bin Yahya adh-Dhuhli, wala hakutaja kitu chochote, na akamtaja Abu Zur'a, hakutaja kitu chochote. Hii ni dalili kwamba amemili upande wao. Imamu Dhahabi hakuacha hili neno, akalikosoa akasema, hadhihi diqqatun min al-A'yan, huu ni ufahamu wa hali ya juu ya Abu al-A'yan au ya al-A'yan kuwasifu hawa ulama. Sababu ni ulama kweli wa vigogo, lakini walladhi dhahara min Muhammad amrun khafifun min almasail allati ikhtalafa fiha al-a'imma fi alqawli fi alquran, lakini jambo ambalo limedhihirika kwa al-Bukhari ni jambo lidogo katika masala ambayo wametofautiana ulama kuhusu masala ya kauli ya Qur'ani. Yanataka kumuonesha kwamba dosari aliyemtia Imam, dosari anayomtia Imam Bukhari haina nafasi. Mtaji tu Imam Bukhari kama ni katika madumu, usingoje kusema hayo yote ndio Imam Dhahabi anakusudia, kwa sababu masala haya ni masala yako na khilaf. Mpaka Ibn Taymiyyah, insha Allah kama tutafikia hiyo neno kulinukuu vizuri, tutalinukuu kwenye Majmuu al-Fatawa, lakini hapa acha nilinukuu kwa kifupi katika masala kwenye Majmuu al-Fatawa anasema hivi kwenye juzuu ya 12 karatasi ya 211 Majmuu al-Fatawa anasema Ibn Taymiyyah Sheikh al-Islam kuhusu haya masala, anasema waqad kathura fiha ittirab, waqad kathura fiha ittirabu an-nas hatta qala ba'dhum, haya masala yameleta mgongano na tofauti na kutengana kukubwa, mpaka baadhi ya watu wakasema mas'alatul kalam hayarat uqul al-anam, masala haya kuhusu matamshi yangu ya Qur'ani yameumbwa ni masala yamechanganya akili za watu. Na akanukuu sehemu nyingine, huenda tutanukuu hivi, si nukuu kwa herufi. Ibn Qutayba anasema hakuna masala ambayo wametofautianaga watu wa sunna kama haya masala ya matamshi yangu ya Qur'ani yameumbwa. Imamu Dhahabi anaendelea, watusama mas'alatu ta'lim, haya masala yanaitwa masala ya wenye kusoma Qur'an. Fajumhuru al-a'imma was-salaf wal-khalaf ala anna al-Qur'an kalamullah, wengi katika ulama wa masalaf na hata waliochelewa wanasema kama Qur'an maneno ya Allah, munazzalun ghairu makhluq, imeshushwa haikuumbwa. Adh-Dhahabi anasema wa bihadha nadinu Allah ta'ala. Hii ni dalili kama Imamu Dhahabi na yeye katika watu wa Sunna, na tunamwabudu Allah kwa hii kauli. Wabada'u man khalafa dhalika, wakambidiisha atakayekhalifu hili. Wadhahabat aljahmiyatu walmu'tazilatu walma'mun wa Ahmad ibn Abi Du'ad alqadi wa khalqun min almutakallimin warrafida ila anna alquran kalamu Allah almunazzal makhluq. Majahmiya na Mu'tazila, wale watu ambao wanatanguliza akili mbele ya dalili kwenye masala ya aqida, na Ma'mun yule kiongozi wa Abbasia ambaye kachukua vitabu vya kina Aristo akaviweka kwenye Kiarabu, ndio vikaleta fitna na balaa kubwa katika ulimwengu wa Kiislamu. Kama jinsi na nyinyi mnaona balaa kubwa inakuja kwenye dini ya Kiislamu kupitia vijana wa Kiislamu waliobobea kwenye kizungu bila kujua dini. Tazameni hata baadhi ya mashehe waliobobea kwenye kizungu sana, wako na fatwa za maajabu ziko kinyume na Qur'an na Sunna. Mpaka mimi nilimsikia mmoja wao anasema ludo ni halali kwa sababu hakuna hadithi inakataza ludo. Badala ya kusema mimi sijui kama kuna hadithi, ludo ni halali kwa sababu sijui hadithi, hapo sawa, lakini hakuna hadithi, huko ni kuteleza. Ipo hadithi inakataza ludo. Al-Ma'mun aliona kwamba ulimwengu wa Kiarabu umechelewa kwa sababu vitabu vya wazungu hatujaviweka kwenye Kiarabu, viwekeni kwenye Kiarabu. Ndio masala akajichomoza haya. Ahmad ibn Abi Duad ndio alikuwa ni shehi wake, kadhi wake, na viumbe wanadamu wengi katika watu kutumia akili kwenye akida wakaacha dalili. Na Mashia kauli yao inasema kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah yameshuka, lakini imeumbwa. Waqalu Allahu khaliqu kulli shay wal Qur'anu shay, wakatoa dalili wakasema Allah ameumba kila kitu na Qur'an ni kitu. Hiyo wanatumia akili. Waqalu taala an yusafa bi annahu mutakallim, haifai Allah asifike kama ni mzungumzaji, ni sifa mbaya. Wajarat mihnatu alquran, pakatokea fitna ya kuhusu Qur'an hicho kipindi. Wa adhuma albala, balaa ikawa kubwa. Waduriba Ahmad bin Hanbal bisiyat liyakula dhalik, kapigwa Ahmad bin Hanbal fimbo akalazimishwa aseme hivyo. Nasalu Allah salamata fi din, tumuombe Allah atusalimishe kwenye dini tukufu Islam. Thumma nashaat taifa, iko tuhadithia jinsi habari zilivyokuwa, kisha pakajichomoza kikundi baada ya hapo. Qalu kalamu Allah ta'ala munazzalun ghayru makhluq, wakasema Qur'an ni maneno ya Allah kweli yameshushwa, yameshuka, hayakuumbwa. Walakin alfadhana bihi makhluqa, lakini matamshi yetu ndio yameumbwa, matamshi yetu ya Qur'an yameumbwa. Yaanuna talaffudhahum wa aswatahum bihi wa kitabatahum lahu wa nahwa dhalik, wanakusudia kwamba matamshi yetu, sauti zetu na tunapoandika Qur'ani hivyo vimeumbwa na mfano wake. Wa huwa Husain al-Karabisi wa man tabi'ahu, miongoni mwao yupo Husain al-Karabisi na waliomfuata. Faankara dhalika al-Imamu Ahmad wa a'immatu al-hadith, Imamu Ahmad akapinga hilo na ulama wa hadith. Wabalagha al-Imamu Ahmad fi al-haqqi alayhim, Imamu Ahmad akakazia kuwatia dosari. Wa thabata anhu annahu qala, ikathibiti kama amesema al-lafdhiyatu jahmiya, wenye kusema kama matamshi yangu ya Qur'ani yameumbwa ni majahmi, na wenyewe wanaingia katika ile kundi la kutumia akili kwenye dalili, wakaacha akili kwenye akida, wakaacha dalili. Waqala man qala lafdhi bil Qur'an makhluq fa huwa jahmi, atakayesema hivyo matamshi yangu ya Qur'ani yameumbwa anaingia katika ile kundi la logique.
Waman qala lafdhi bilqurani ghairu makhluq fahuwa mubtadi', na atakayesema matamshi yangu ya Qur'an hayakuumbwa na yeye ni mtu wa bid'a. Wasadda baba alkhawdi fi hadha, akafunga mlango watu wasiingie katika hii pointi. Waqala aidan man qala lafdhi bilqurani makhluq yuridu bihi alquran fahuwa jahl, akasema neno kama hayo. Waqala taifa, akaja kundi lingine, alquran muhdathun, wakasema Qurani ni kitu kipya, kadaudi Dhahiri, kama Daudi Dhahiri katika watu wa sunna. Waman tabi'ahu fabadda'ahum al-Imam Ahmad, na wenye walimfuata Daud, Imam Ahmad akawabidiisha. Watu wanatumiaga hii dalili, hata Ahmad alimbidiisha Daudi na ni mtu wa sunna kwa sababu ya masala mamoja tu. Kwa na sisi tunawabidiisha watu. Ibn Taymiyyah kwa nafasi alizungumza vizuri sana kumbidiisha Ahmad Daud Dhahiri haina maana kwamba Daudi Dhahiri ndio anakuwa ni mtu wa bid'a, wala si dalili ya sisi kuwa tunambidiisha mtu akifanya bid'a. Ibn Taymiyyah alisema, akasema Imamu Ahmad alikuwa anafanya hivyo kwa sababu alikuwa ni imamu mujma alayhi, ni imamu wanakubaliana watu wote kama ni imamu wao, watu wote walikuwa wanakubaliana kama ni imamu wao. Tutanukuu kauli ya Abu al-Hasan al-Ash'ari tukiwezeshwa na Allah na At-Tabari, al-Imam Ibn Jarir At-Tabari anasema mimi nimemfanya Imam Ahmad ni imamu wangu kwa yote asemayo kwenye aqida. Kwa nini? Kwa sababu hatuna imamu mwingine kinyume naye. Ndio anasema. Na Abu Hasan al-Ash'ari naye akasema neno kama hili, lakini ili neno la Abu Hasan al-Ash'ari acha ni nukuu kwa herufi itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu Maashaira wanajinasibisha kwa Imam Ahmad bin Hanbal, Maashaira wanajinasibisha kwa Abu Hasan al-Ash'ari. Sasa ni vyema walisikie kwa herufi ili wazingatie zaidi wanapopinga watu wa sunna. Anasema kwenye Al-Ibana, anasema hivi: qauluna alladhi naqulu bihi wa diyanatuna allati nadinu biha at-tamassuku bikitabi rabbina wa sunnati nabiyina wama ruwiya ani as-sahabati wat-tabi'in wa bima kana yaqulu bihi Abu Abdillah Ahmad bin Hanbal. Kauli tunayosema sisi maashaira wasikie vizuri wanapowakaripia masalaf na Ahlus Sunna wal Jamaa, wanapojinasibisha kwa Imam Ahmad na kufata kauli zake kwenye aqida. Mpaka mimi nimesikia Ash'ari mmoja anasema sasa imamu ni Imamu Ahmad tu, sio kwa maimamu wengi, ni yeye tu. Wasikilize, huyu ni Abul Hasan Ash'ari, wanajinasibisha kwa Abul Hasan Ash'ari, anasema hivyo, kauli ambayo tunasema na dini ambayo tunashikilia ni kitabu cha Allah Qur'ani na sunna za nabii wake na yale yalipokelewa kwa maswahaba na wanafunzi wao na yale aliyokuwa akisema babake na Abdullah Ahmad bin Hanbal. Qailuna walima khalafahu mujanibun, yeye amesema tunasema, na ambayo amekhalifu tunajiweka mbali nayo. Fa innahu al-imamu al-kamil والرئيس الفاضل الذي أبان الله به الحق وأوضح به المنهاج وقمع به بدع المبتدعين وزيغ الزائغين وشك الشاكين. Anasema kwa sababu Imam Ahmad ni imamu aliyekamilika na ni rais mbora, kiongozi bora ambaye Allah kwake amebainisha haki na akaweka manhaj wazi ya watu kutembelea, akapiga konzi bid'a ya watu wa bid'a na upotovu wa watu waliopotea na shaka za watu wenye shaka. Na Ibn Taymiyyah kwenye Majmuu al-Fatawa akanukuu hili neno, akafika naongeza akasema, walamma kana Ahmad qad sara huwa imamu sunna kana man jaa ba'dahu mimman yantasibu ila sunna yantahiluhu imaman. Alipokuwa Imamu Ahmad ni imamu wa sunna, waliokuja baada yake wote walikuwa wanajinasibisha kwake. Akasema sehemu nyingine kwamba Abu Bakr al-Baqillani Abu Tayyib alikuwa anaandika jina lake, anasema Abu Bakr ibn At-Tayyib Al-Hanbali, na Yesu Hanbali fi hakika, yeye ni Maliki, lakini anajinasibisha kwa Hanbali kwenye aqida na kusudia kwenye aqida. Hakuwa anasema as-salafi, akasema Hanbali. Hiyo salafi ni limechelewa kujipiga salafi, anajiita salafi, jambo limechelewa na ni jambo ambalo halina asli. Kwa hiyo huyu ndo akawa imamu wao, na hata Adh-Dhuhli na yeye pia, ngoja nione kama neno lake taliona haraka haraka hapa, alimchagua imamu kuwa Imamu Ahmad bin Hanbal ndio imamu wake. Imamu Dhahabi ameandika kwenye tarjuma yake kwenye Siyar Alami Nubala, anasema amesema kwamba ja'altu fima baini wa baina Allah, nimemweka baina yangu na baina ya Allah, imamu wangu ni Imamu Ahmad, yani ndio nitamuigia katika masala ya aqida yenye anasema ndio nafuata mimi. Kwa hiyo namweka yeye ndio imamu wangu baina yangu na baina ya Allah. Kama atakuwa amekosea, Allah atamhukumu yeye kwenye yale masala ambayo sitakuwa na upeo nayo ya kuyazingatia. Na wewe ndio hivyo unastahili kuwa. Unaweza ukamweka shehe fulani kwa jinsi unavyomwamini elimu yake na imani yake, ukasema huyu ndio shehe wangu, namjalia baina yangu na baina ya Allah, chochote atasema mimi nakubali. Akikosea yeye Allah atamuuliza yeye. Kwa hiyo Imamu Ahmad alimzania kheri sana, akawa ni imamu wao. Na maadamu niko jukwaani, acha tu ninukuu pia na neno la At-Tabari alivyomjalia Imamu Ahmad hivyo. Imamu At-Tabari, twende kwenye Majmuu al-Fatawa juzuu ya 12 karatasi ya 423. Anasema Imamu At-Tabari, anasema al-Imamu Ibn Jarir At-Tabari eti wasami'tu jama'atan min ashabina la ahfadhu asma'ahum yahkuna anhu annahu kana yaqul man qala lafzi bilquran makhluq fahuwa jahmi. Nimesikia marafiki zetu ambao sikumbuki majina yao, sikuhifadhi majina yao, wanasema kutoka kwa Imamu Ahmad kwamba alikuwa anasema atakayethubutu kusema kama matamshi yangu ya Qur'an yameumbwa ni jahmi, ile kundi la lojiki. Wa man qala ghairu makhluq fahuwa mubtadi, na atakayesema kama halikuumbwa ni mtu wa bid'a. Akaendelea anasema wala aqulu fi dhalika indana yajuzu an naqulahu ghair qawlihi idh lam yakun lana imamun na'tamu bihi siwahu wa fihi alkifaya wal muqni' wa huwa al-imamu al-muttaba. Anasema hiyo madhehebu ndio tunamfuata kwa sababu ndio imamu wetu, hatuna mwingine wa kumfuata, na yanatosha yenye amesema yeye, yanakenaisha.
kwa sababu ndio imamu tunayemfuata. Lakini hapa nataka niweke kitu wazi, haina maana kwamba Imamu Ahmad anawashinda wakina Shafi'i, anashinda kina Abu Hanifa, wakina Imam Malik, wakina Thauri, wakina. Anamaanisha kwa sababu hawa ulama hawakudiriki haya masala ya matamshi yangu ya Qur'ani yameumbwa, hawakudiriki. Sasa maadamu wa mwisho wao ni Ahmad, inaonekana kauli anasema ndio kauli ya wale. Kwa hiyo sisi tunamuigia yeye kwa sababu ndo ameadiriki haya masala. Na Imamu Tabari anasema maneno kwa sababu wakati wake ameleta mzozo unaumiza, tutanukuu inshallah. Yameleta mzozo kwa sababu baada Imamu Ahmad alikuwa wakati wa kina Imamu al-Bukhari, akafa kina Imamu al-Bukhari wakaishi baada yake, ndio fitna ikaja. Baada kina Imamu Bukhari walipokufa kina Imamu Muslim, ndio wakaja sasa wakina Imamu At-Tabari, Ibn Manda, Abu Nasr al-Sijzi, Abu Nuhaim al-Asbahani, pakaja vurugu kubwa. Na wallahi mara nyingi baada wale maimamu wakubwa wanafunzi wao ndio vurugu inakuwa kubwa. Tazama hata leo wakina Ibn Baz, kina Albani, wakina Al-Abbad, wakina Rabi' Al-Madkhali, Ibn Uthaymeen, Al-Fawzan, kwao khilafu yao si kubwa sana ya kubidishana. Totana tu huyu anasema neno la khalifu la huyu, lakini wanafunzi walipokuja baada ya hawa wakafikia kubidishana. Unakutana pako wanafunzi leo wa Rabi' wanawabidiisha wanafunzi wa Albani, wallahi nawasikia sana, na wanafunzi wa Albani hawawaoni vizuri wanafunzi wa Rabi' wa halum majara. Kwa hiyo wanafunzi ndio wanataabikaga sana. Sasa At-Tabari mpaka kusema maneno amesema ni kitabu chake kimoja kinaitwa Sarihu Sunna, mkinukuu Ibn Taymiyyah, walimbidisha na yeye akasema maneno makali sana mwisho wa kitabu chake, iko anajitetea. Tutanukuu inshallah. Kwa kifupi ndio kisi masala ilivyokuwa hivyo. Kisha Dhahabi anasema ndio pakajaga sana kauli mpya. Thumma dhahara ba'da dhalika maqalatu al-kullabiyya wal-ash'ariyya وقالوا القرآن معنى قائم بالنفس وإنما هذا المنزل حكايته وعبارته ودال عليه. Pakaja kauli sasa mpya haikuwaga zamani. Hii ni kauli hawakuidiriki kwa kina Imam Ahmad, ndio kauli ambayo wanaitembelea leo maashaira wengi, na kauli ya Ibn Kullab inasema kwamba Qur'ani ni maana ya nafsini. Hii ambayo tunaiona sisi ni elekezo na dalili ya Qur'ani. Nikaona nafasi pengine Ibn Taymiyyah amewadhihisha kauli yao, wanamaanisha kwamba Allah aliiumba Qur'an, hakuitamka. Allah hatamki, aliiumba. Kama gisi mathalan Allah ameumba hichi kikombe, amekiumba, na Qur'ani ameiumba, sio kama ameitamka, sio, unaelewa? Hii kauli ni kauli mpya, ndio wanatembelea maashaira kwayo. Hapo utakuwa umeelewa story vizuri ya haya masala. Ndio sasa tuende sasa kwenye matatizo yalikuja kwenye ulimwengu wa Kiislamu kwa sababu ya hii fitna ya kubidishana. Inatupa mawaidha, wallahi tusiwe haraka sana kubidishana, kwa sababu madhara yanaweza kujitokeza makubwa kuliko jinsi mnavyotegemea. Ndio utapata siri ya ulama wanaposema kumweka mtu katika sunna ukakosea ni bora kuliko kumweka mtu katika bid'a ukakosea. Na ndio siri utakutana kwa nini ulama wakubwa ambao ndo kiigizo katika huyu ulimwengu, wengi wao wakubwa wao huwa Hawasikiki sana kutaja majina ya watu na kuwabidiisha. Sheikh Al-Islam Ibn Taymiyyah kwenye Majmuu al-Fatawa ameashiria vitu viwili, napenda kuviashiria sana. Huenda siku nyingine nitanukuu maneno yake kwa herufi. Akasema kitu ambacho kinafuatwa katika hii point, yaani ukitaka kumuigia mtu katika mwenendo, kwa unaigia ulama wakubwa na wengi wao. Subhanallah, hapo ana faida kubwa. Anza kuwa mmoja mkubwa alikhalifu wengi katika masala ya kubidiishana, usimchukule mmoja, chukua wale wengi. Anaweza kuwa ni mdogo kabidiisha, usimchukule mdogo, chukua wakubwa. Ameashiria hichi kitu Ibn Taymiyyah. Inshallah nitakinukuu siku fulani, kwa sababu mambo nilikuwa napenda kuashiria, lakini naleta madhara kama saba yaliyotokea katika hii fitna ya Dhuhuli na al-Bukhari. Allah amsamehe Adh-Dhuhuli, ni imamu katika imamu makubwa. Huenda yeye amedhani kwamba mimi nikimbidisha Imamu al-Bukhari ndio nitamkomesha, atajirejea katika hii kauli yake. Kumbe akaleta madhara, akatokea madhara mengi. Mimi nikusanya tu masaba, lakini ukitulia kwa hivi visa utapata zaidi ya hayo. La kwanza nikosha yazungumza baadhi, yani kwa shazungumza sintayaboresha sana, lakini kwa sijazungumza nitayaboresha. Tatawulu al-amma was-sighar ala al-fudala wal-kibar, kubidishana kunasababishaga watu wadogo na wasiokuwa na elimu wakawadharau watu wenye elimu na kuwasema vibaya. Pili, kukimbilia kumbidisha mtu, anaweza kuwa ni mtu wa sunna, mashallah, unaweza kuwa una uhakika na amenasibishwa kwayo, kwanza kusababisha watu wakaacha elimu yake, na ni elimu nzuri. Qala Abdurrahman bin Abi Hatim, qadima Muhammad bin Ismail Ar-Ray sanata 50 wa 200 وسمع منه أبي وأبي زرعة وترك حديثه عندما كتب إليهما محمد بن يحيى أنه أظهر عندهم بنيسابور أن لفظه بالقرآن مخلوق. Ibn Abi Hatim anasema alipokuja al-Bukhari Ar-Rai kule kwetu, ilikuwa ni mwaka wa 250. Baba yangu ambaye ni Abu Hatim na Abu Zur'a waliacha kuchukua elimu yake baada ya kuandikiwa na Adh-Dhuhli kwamba amedhihirisha huko kwao Bukhari amedhihirisha kwamba matamshi yangu ya Qur'ani ni uongo. Tena hapa amemsemea uongo au anaweza kuwa amemnukulia vibaya. Kwa hiyo watu wa Kiislamu tupate mawaidha, tupate mawaidha kwamba tunahakikisha kwanza wanapomnasibishia mtu maneno mabaya. Al-Imamu Dhahabi alipoandika kisa hakuridhia, akaweka kalamu yake qailan akisema in taraka hadithahu au lam yatrukah al-Bukhari thiqa ma'mun muhtajun bihi fil alam. Wakitaka waache hadithi zake, wakitaka wasiziache, shauri zao. Lugha ya leo anakuambia shauri zao. Imamu al-Bukhari anakubalika ulimwengu mzima, lakini pamoja na hivyo vote palitokea madhara madogo. Madhara ya tatu ilifikia Imamu al-Bukhari kufukuzwa kwenye vijiji. Imamu mkubwa Sheikh anafukuzwa kwenye vijiji. Ibrahimu Nasafi anasema nimemuona al-Bukhari siku anafukuzwa kwao, alifukuzwa kwao, nikamwendea nikamwambia, Aba Abdillah, Aba Abdillah, kaifa tara hadha al-yawm, min al-yawmi alladhi nuthira alayka fihi ma nuthir, hii siku ya leo ikompare, ipime na ile siku liingia ukamwaga vilivyomwagwa, pesa zikarushwa, halawa na baklawa. Faqal la ubali idha salima dini. Subhanallah, neno limeniathiri Sheikh. La ubali idha salima dini, sijali ikiwa dini yangu imesalimika. Leo kuna watu wanaingia kwenye fitna kwa sababu ya sifa, anataka wamsifie kwamba yeye ndio ananusuru sunna, yeye ndio mtetezi wa sunna, yeye ndio mkomeshaji, anakomesha watu wa bid'a. Anakutana mtu anaingia kwenye mambo mazito, ana uhakika nayo, mambo ya tuhuma na malumbano na wenzake kwa sababu ya kubuka sifa. Imamu al-Bukhari anatupa mawaidha, wakitaka wanitenge watu wote maadamu dini yangu imesalimika. Fakharaja ila Bikan fasara an-nasu ma'ahu hizbayn, akawa ametoka kwao akaenda kijiji kinaitwa Bikan. Watu walipomsikia anakuja wakawa vikundi viwili, hizbun ma'ahu wa hizbun alayhi, kikundi kiko pamoja naye na kikundi kingine kinampinga. Ila an kataba ilayhi ahlu Samarqand fasaluhu an yaqduma alayhi, ashindwe Imamu Bukhari. Kila fanya fitna inakuwa ni fitna. Watu wa Samarqand wakamwambia njoo kwetu. Faqadima ila an wasala ba'd qura Samarqand fawaqa baina ahli Samarqand fitna min sababihi qaumun yuriduna idkhalahu albalad wa qaumun la yuriduna dhalik. Alipofika Samarqand watu wakawa tena kundi mbili, kundi linataka aingie na kundi halitaki aingie. Fitna, bal hiya fitna walakin aktharahum la ya'lamun. Wakawa wale wenye wanamsapoti Imamu al-Bukhari wakawa wana nguvu, akaingia. Alipofika, na inasema kwamba alipofika kwao kuna fitna zingine zimemkuta, fitna mbili kuchanga na hii ya tatu. La ilaha illa Allah. Fitna ya kwanza, kiongozi wa Bukhara alikuwa katika kabila la Dhuhuli, akamuomba Bukhari awe anakuja kwake kuwafundisha watoto zake. Imamu al-Bukhari akamwambia, elimu haifati na fatwa. Si maanake ukitaka kupata elimu njoo na watoto zako msikitini wachukue elimu na wengine. Elimu haibagulii watu hasa, elimu ni ya watu wote. Na ukichukia kwa sababu uko kiongozi, unaweza ukaniziwia nisitoe darsa ili mbele ya Allah nina udhuru, nisiingie kwenye hadithi ya Mtume, man suila an ilmin fakatamahu uljima bilijami min nar, atakayeulizwa elimu akaificha atapigwa kwa mawe ya moto siku ya Kiyama. Elimu siifichi. Sasa mimi unaona, mimi nimepata elimu lakini kazi. Kuna watu kuna elimu zao wanazikalia kwa Ulaya, eti kwa busy na kazi. Mungu atakuuliza shekhe, utoi mawaidha, utoi madarasa. Fakana sababu alwahsha bainahuma hadha, ikawa ndiyo sababu, ikawa ni kitu kalimuingia kiongozi kwa Bukhari. Unajua mpaka bifi inapokuwa wewe na fulani mtu ni tu vitu tunataka tudogo tudogo. Hiyo kwa ni sababu. Sababu ya pili, kuna watu kule kwa Imamu Bukhari hao watu walikuwa Ni watu ambao warai, ni watu wa rai. Imamu al-Bukhari si mtu wa hadithi, sasa wenyewe ni watu wa lojiki. Hiyo ni sababu nyingine, wao ni watu wa lojiki. Imamu al-Bukhari mtu wa hadithi, na watu wa lojiki huwa hawapatanagi na watu wa hadithi. Hao na wenyewe ilikuwa ni sababu nyingine ya Imamu al-Bukhari kufukuzwa kwao. Kwa sababu ngapi? Mbili. Lakini sasa mtu akasema ilikuwa aje watu wa lojiki nao walifanya nini? Wako aje wanafanya wanataka nini? Hata tukunukulia hapa kwa al-Imamu al-Dhahabi. Imamu Dhahabi anukuu kisa chao, anasema kana Muhammad bin Ismail yaskunu sikata ad-Dihqan wa kana jama'atun yakhtalifuna ilayhi yudhhiruna shi'ar ala al-hadith min ifrad al-iqama. Huko kwao palikuwa watu ni watu wa hadithi, walikuwa wanadhihirisha alama za watu wa hadithi, kwa sababu walikuwa alama za watu wa hadithi hicho kipindi, wakikim sala, wanakim sala kauli moja moja, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah. Hiyo ilikuwa inajulikana kwa watu wa hadithi, lakini watu wa rai wanakhalifu hiyo. Sasa ni mbili mbili kama adhana. Kwa nini mtofautisha adhana na iqama? Watu wa hadithi wako na hadithi katika hilo, lakini watu wa rai wako na wanatumikisha logic. Wa raf'i al-aidi fi salati wa ghairi dhalik. Watu wa hadithi wako naona swala yao, akisali anainua mikono, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar. Lakini watu wa rai walikuwa wafanyi hivyo katika madhehebu ya Abu Hanifa. Faqala, mmoja wao akasema, hadha rajulun mushghibun wa huwa yufsidu alaina hadhihi almadina wa qad akhrajahu Muhammad ibn Yahya min Naysabur wa huwa imamu ahli alhadith fahtaju alayhi bi ibn Yahya wasta'anu alayhi bisultani fi nafsihi min albalad faukhrij. Hao jamaa wakaona kama hakuja kutuharibia masala maskini, masala ya kifiqhi, lakini watu wanaingiliwa na husda na chuki mpaka wanafikia huko. Wallahi mpaka leo tuko na tunayaona haya. Unaweza kuwa wewe fulani imetofautiana tu masala ya kifiqhi, sio ya kiakida. Mtu anakuwekea bifu mpaka kusema kwa mtu wa bid'a. Imamu Abu Hanifa na khalifu madhhabu, Imamu Bukhari na khalifu madhhabu Abu Hanifa. Hawa jamaa wanamshikilia kama Imamu Bukhari anakuja kuharibisha kuharibu mji wao. Wakaenda kumshtaki kwa kiongozi, wakatoa hoja. Wenzao wa hadithi walimkataa, Adhuli alimkataa, sisi ndio tutamweza. Na Imamu tena Bukhari, kuna tatizo lingine limeingia, kana wari'an yatajannabu sultan wala yadkhulu alayhi, alikuwaga yesi kama shehe wengine, haingii kwa kiongozi. Alikuwa anaona kama kuingia kwa kiongozi ni kutafuta dunia, yani kwa matajiri leo, kuwafanya matajiri marafiki. Alikuwa afanye hivyo, kwani kwa sababu si unaweza kuficha haki, kwa sababu wanakuhusiaga. Unasikia hizo bifu zote zikasababisha afukuzwe kwao, zikasababisha afukuzwe kwao. Sheikh, Subhanallah, mpaka Ahmad bin Salam fima adhkur aliwahi kumwambia Imamu al-Bukhari, yeye Imamu al-Bukhari, unaona watu nukuu neno lake hili tuone utalipata. Anasema Ahmad bin Sayyar anaambia Imamu al-Bukhari, ya Aba Abdillah, nahnu la nukhalifuka fima taqul walakinna al-ammata la tahmilu dhalika minna, sisi hatukukhalifu. Huyu ni katika mashehe wanaelewa, anaambia al-Bukhari, sisi ambao tunaelewa tunajua kama uko kwenye haki, lakini watu wa kawaida wengi hawakuelewi. Hii ni tatizo hata leo ilipo. Kuna wakati mtu unashindwa kusema haki kwa kuogopa watu wengi hawatakuelewa. Kuna wakati unakutana mji fulani, watu wengi wameshikilia baadhi ya mwenendo si sahihi, wote wakosoa hawatakuvumilia. Ndio naambia Imam Bukhari, sisi tunakuelewa, lakini watu wengi hawakuelewi. Hasa sasa watu wenye hawana elimu. Kama leo nakutana unawaambia watu acheni kubijiisha watu kwa haraka. Wengi wanakuwa na kushikilia kwamba eti unawatetea watu wa bid'a. Faqala al-Bukhari, inni akhsha an-nar us'al an shay'in a'lamu haqqa an aqula ghayrahu, mimi naogopa moto, ni ulizwe kitu ambacho najua niseme kinyume nacho kwa sababu ya kuogopa watu. Wewe shehe, usiogopage watu katika haki. Shehe, fikisha ile neno ni haki. Wakikufanyia ugomvi, Allah atakunusuru. Balligh ya ayuha rasul, balligh ma unzila ilayk min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka min nas. Fikisha, kama kufikisha basi utakuwa hujafanya da'wa na Allah atakunusuru na watu. Fansarafa anhu Ahmad bin Sayyar wa turida min Naisabur min ahli. Akasema basi nishatoa nasaha, wakafika wanamfukuza Imam Bukhari, wakamfukuza Sheikh. Kuna neno niko nalitafuta hapa, neno lizuri itakuwa ni la Ahmad bin Salama. Nimelinukuu lakini silioni, lakini acha nilete kwa kichwa, acha nilete kwa kichwa. Alimwambia pia Imamu al-Bukhari, akamwambia huyu Imamu Dhuhli hapa kwetu ni mtu mkubwa, anaheshimika sana. Sasa kila tukija kwako anatufukuza kwake, na tunataabika kabisa, tunashindwa tunachagua wapi. Sisi tunajua kama uko na elimu kubwa na uko ni haki, lakini sasa tunafika tunaingia kwenye tatizo, tunafukuzwa, tufanyaje? Imamu al-Bukhari akaona la, kumbe ndio mimi ndio sababu ya fitna, na mimi ndio sababu ya watu kutopata elimu vizuri, na mimi ndio sababu ya watu kuhangaika na kugawanyika. Akafika nasema, Allahumma, e Allah, e Allah, wallahi mimi sikuacha kupitia kwetu kwenda kwenye kijiji chetu kuja hapa kwenye hichi kijiji ambacho kinashinda kwetu maendeleo kwa sababu ya kutafuta jina na kwa sababu ya kujulikana, lakini nimekuja hapa kwa sababu kule kwetu kuna watu ambao wananipinga, hatuelewani nao. Kwa hiyo Allah, nakuomba, akafanya naomba hii dua, Allahumma, e Allah, nakuomba unichukue kwako uniue. Chikisa nilikuwa natamani nikilete kwa matamshi, lakini ndo hivyo. Akasema Allah, naomba nife, maana nimechoka na dunia. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Imam al-Bukhari anaomba kufa kwa sababu ya fitna. Unaona kama fitna ni ndogo. Amesema hii dua, Allahumma innahu qad daqat alayya al-ardu bima rahubat faqbidni ilayka fama tamma ash-shahru hatta mata. Allah, dunia imeshakuwa chungu kwangu, imeshakuwa finyu, naomba unichukue nije kwako. Hakufanya mwezi isipokuwa amekufa. Sasa swali linakuja, si imesha tukataza kuomba kifo? Imam al-Bukhari anaandika anaomba kifo tena, yeye ndo aliandika kwenye Sahih al-Bukhari, hadithi yenyewe ya kukataza kuomba kifo iko kwenye Sahih al-Bukhari. Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini anasema mambo mawili mpaka Imam al-Bukhari aombe kifo ni mambo mawili. Imma Imam al-Bukhari amesahau hadithi, kwa sababu kuna wakati mtu anatokewa na balaa na fitna, hata kama uko shehe unasahau. Akatoa mfano wa Aisha radhiallahu anha, wakati walipomtuhumu kama amezini Aisha, tuma zikachukua mwezi zikawa ni nzito, mpaka Mtume akashindwa kuvumilia, akamrudisha kwao. Mwisho Mtume akasema sasa Mtume ashahangaika msikitini, washakurubia kupigana, Mtume ashatoa hutuba kuwakataza watu, shubha zikaendelea mpaka Mtume na yeye sasa akana ni ukweli hizi habari. Akaenda sasa kwa Aisha, anamwambia Aisha, nataka uniambie ukweli kwao. Aisha mtoa nyumbani kwao, alimtoa kwake akampeleka kwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfuata Aisha, anamwambia sasa, naomba uniambie ukweli. Mtume alikuwa alijikaza simwambie Aisha, sababu inaweza kuwa ni uongo, tukagombana hivi. Sasa Mtume sasa waziwazi, pembesha fikezi habari. Aisha, niambie ukweli, umefanya au hukufanya? Kama umefanya, sema ukweli, tukuombee msamaha kwa Allah. Aisha kwa uchungu anamtizama baba yake na mama yake, anamwambia hamjibu. Baba yake na mama yake wanamheshimu. Abu Bakar anamheshimu Mtume, hawezi hata kumtizama usoni kwa kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajua jinsi Aisha alivyosema. Aisha amefika anasema mwisho, la aqulu illa kama qala Abu Yusuf wa nasitu ismahu. Aisha anasema hivi, jibu ni mjibu Mtume hiyo siku, nimwambia hivi, sisemi isipokuwa neno alilolisema baba yake na Yusuf. Anasema Aisha, nikasahau baba yake na Yusuf anaitwa nani. Kila mtu anamjua baba yake na Yusuf anaitwa Yakub, mzee Yakub. Aisha Yakub ikaruka. Kwa nini? Kwa sababu ya fitna na haul na uzito wa tokeo. Akasema la aqulu lakum illa kama qala Abu Yusuf, sisemi isipokuwa kama kisa alivyosema baba yake na Yusuf. Akafika analeta aya ya mzee Yakubu alipoambia watoto zake, fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Akasomea hiyo aya Aisha, akamsomea Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio Qur'ani imemshukia, anamwambia Aisha, niambie ni ukweli ulifanya au hukufanya? Sema kama ulifanya tukuombee msamaha kwa Allah. Aisha anamwambia sintakujibu maadamu baba yangu na mama yangu washashindwa kujibu, tena kujibu na kujibu kwa kauli ya baba yake na Yusuf, akasahau jina la Yakub. Fasabrun jamil, nasubiria tusubira nzuri. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun, na Allah ndo atanisaidia kwa hayo mnanisifia. Anamwambia Mtume.
Huenda Imamu al-Bukhari amesahau. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, Imamu al-Bukhari ameandika hadithi nyingine kwenye sahihi yake ya kujuzu kuomba kifo ikiwa ni fitna inaambatana na dini. Mathalan, wallahi kuna gisi watu wameharibika, kuna gisi bid'a zimezaga Allah, naomba nife. Inajuzu. Ikiwa utaomba kifo kwa sababu ya dini inajuzu. Kama gisi maswahaba kwa kana jihad wanaomba Allah tusirudi katika hii jihad tufe. Imamu al-Bukhari anafukuzwa sheikh kwenye vijiji na kwa hao wanafukuzwa. Imamu Ibn Taymiyyah kwenye Majmuu al-Fatawa alipozungumzia hii fitna anasema wa a'dhamu ma waqa'at fitnatu al-lafzi bi Khurasan wa ta'assaba fiha 'ala al-Bukhari ma'a jalalatihi wa imamatihi wa in kana alladhina qamu alayhi aidan a'immatun ajilla. Fitna ilitokea kubwa, watu wakamchukia Imamu al-Bukhari au watu wengine wakamtetea Imamu al-Bukhari pamoja na utukufu wake na uimamu wake, au wakamtia dosari Imamu al-Bukhari, wakamkosea, ingawa pia waliomtia dosari kwa maimamu wakubwa. Fal-Bukhari radhiyallahu anhu min ajalli nnas wa idha hasana qasduhum wa ijtihaduhum wa hum huwa wa hum athabahu Allah wa iyyahum ala husni alqasd. Mtu sasa kauliza sasa, hao watu wanahukumiwa aje kwa Allah? Jibu ni kwamba ikiwa kwamba wamejitahidi kwa nia nzuri, Allah atawalipa thawabu, atamlipa thawabu al-Bukhari na wao. Wa in kana qad waqa'a minhu au minhum ba'd al-ghalat wal khata' fallahu yaghfir lahum kullahum. Na ikiwa kuna watu ambao wamefanya kwa makosa, ima ni Bukhari au wenyewe, basi Allah wasamehe kosa lao wote. Hivyo ndio kisa Ibn Taymiyyah alikuwa mwadilifu katika magomvi ya ulama, anatumia ile kaida tunapenda kuisema sana, wakigombana watu kwa ishara sio moja, usiingilie magomvi yao. Mathalan mashekhe wa sunna wanabidishana, usiingie, mimi niko upande wa huyu, sema Allah wasamehe wote, na yule ambaye kosa lake liko wazi muombee huruma kama shakufa, na yule ambaye kosa lake liko wazi muombee msamaha, na yule ambaye kosa lake amekosewa yeye muombee tawfiq. Adhuhuli huyu watu wanasema Dhuhuli ni nani? Adhuhuli, Imam Ahmad ameulizwa kuhusu Dhuhuli akasema huwa rajulu al-aqil, huwa rajulu al-aqil, huyu ni mtu ana akili. Lakini Sheikh al-Mughamisi amesema kanuni kamoja kazuri, hafidhahullah, anasema ma anna al-Imam Ahmad suila an adh-Dhuhli faqala hadha ar-rajulu al-aqil lakin aql al-insan, lakin aqlu al-insan idha wajada dhinnan lahu idha hasada ghayrahu alhasadu yughnihi wa kullu ma ta'rifu min adabihi wa aqlihi wa su'udadihi yantahi amama man yahsudu. Mtu anaweza kuwa na akili na busara, lakini akimpata mwenza, maana mwanamke anaweza kuwa na busara na akili, lakini akimpata mke mwenza, husda ikiingia inafika namfanya kuwa kipofu, na ile akili yake yote na adabu yake yote inapotea kutokamana na husda. Jambo la pili au jambo la nne, madhara ya nne, adhuhuli, kuachwa na Imamu Bukhari kaachwa na Imamu Muslim kaachwa.
Na tumelitolea dalili hilo, lakini leo naongeza kitu kipya. Imamu Dhahabi amesema rawa ani Dhuhli khalqun kathir wa akthara anhu Muslim thumma fasada ma bainahuma famtana'a min arriwayati anhu fama darahu dhalika inda Allah. Adh-Dhuhli watu wengi walipokea hadithi kwake, yule mwenye alimfanyia Imamu Bukhari fitna, na Muslim alipokea hadithi nyingi kwake, lakini baadaye akaharibika yaliyokuwa baina yao. Imamu Muslim hakupokea hadithi hata moja ya Dhuhli. Adhabi anasema fama darahu dhalika inda Allah, hata kama Imamu Muslim alimwacha Adh-Dhuhli hakudhurika lolote Dhuhli kwa Allah. Hili neno ni kubwa sana Adhabi, lakini ukichunguza vizuri hautakosa kudhurika kwao wote wawili duniani. Kwa Allah sawa, hakudhurika ikiwa kwamba palikuwa nia nzuri, lakini duniani palikuwa madhara. Tazama madhara yampata Imamu Muslim kwenye kitabu chake, alikosa zile hadithi za isnadi ya nguvu kama Sahihi Bukhari, kwa sababu huyu Dhuhli alikuwa ni mtu mkubwa kiumri, mzee. Angechukua hadithi kwake angetosheka na hadithi nyingi ambazo ziko na watu wengi baina yake na baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia hata Dhuhli amedhurika kwa sababu hakuwa katika rijal as-sahihain, akawa ni katika rijal as-sahih faqat, akawa ni katika watu kwenye kitabu cha Bukhari tu, hakuwa katika watu kitabu cha Muslim. Na watu wa mustalaha wanasema kwamba mtu ambaye Imam Bukhari alipokea hadithi zake na Muslim anakuwa na nguvu kuliko yule ambaye mmoja wao alipokea. Na haya yamezidika sana kwenye kisa alichokizungumza Al-Bardai, na hapa naangua nanga inshallah. Al-Bardai anasema shahidtu Aba Zur'a dhakara sahiha Muslim wa anna al-Fadl as-Sa'igh alafa ala mithalihi faqala haulai aradu at-taqadduma qabla awanihi faamilu shay'an yatasawwaquna bihi. Al-Bardai alienda akamwambia Abu Zur'a, Muslim aliandika hadithi yeye na Al-Fadl bin Sa'igh, hadithi sahihi tu kitabu cha Sahih Muslim. Akasema ni watu wametaka, yani hawana ikhlas. Amtia dosari Imam Muslim, mpaka amtie dosari Imam Muslim kwa sababu ya magomvi ya Adh-Dhuhli na Imam Muslim, kwa sababu Abu Zur'a alikuwa upande wa Dhuhli. Waqala aidan, na sehemu nyingine akasema waatahu yawman rajulun bikitabi Muslim faja'ala yanzuru fihi faidha hadithun liasbat ibn Nasr faqala, mtu mmoja alimletea Abu Zur'a kitabu cha Muslim, hii Sahihi Muslim, akatazama akaona hadithi ya jamaa mmoja anaitwa Asbat, akasema ma ab'ada hadha min as-sahih, na huyo anaweza kwenye hadithi kitabu cha sahih. Thumma raa Qatan ibn Nusayr faqala li wa hadha atam, akaona hadithi nyingine ya Qatan akasema huyu ndio mbaya zaidi, wanakuwa kwenye kitabu cha sahih. Thumma nadhara wa yarwi, thumma nadhara akasema wayarwi an Ahmad bin Isa wa ashara ila lisani, anapokea na hadithi ya Ahmad bin Isa akaashiria kwenye ulimi wake, kana yakulu alkadhib, ni muongo. Watu wa Masri walikuwa washaki kama ni muongo. Thumma qala yuhaddith an amthali haulai wa yatruk Ibn Ajlan wa nudharaah wa yutarriqu li ahli albid'a alaina, anapokea hadithi za watu kama hawa, anamwacha Ibn Ajlan na wengineo, na Dhuhli. Anapokea hadithi za watu wa bid'a kwenye kitabu chake, sababu kwenye Sahih Muslim pako hadithi za watu wa bid'a, lakini inaruhusiwa.
ikiwa kwamba pako sharti ya kupokea kwa mtu wa bid'a. Kwa hiyo akatia dosari kitabu cha Muslim hivyo Abu Zur'a. Imam Muslim alipofikishiwa hizi habari, huyu Al-Bardai alienda akamfikishia hizi habari Imam Muslim, akamwambia Abu Zur'a anatia kitabu chako dosari kadha wa kadha. Imam Muslim unajua alivyosema, amesema inma adkhaltu min hadith Asbat wa Qatan wa Ahmad ma rawahu thiqat waqa'a li binuzul wa waqa'a li an haula'i biirtifa' faqtasartu alayhim aslu alhadith ma'ruf. Amesema ukweli, hawa watu nimepokea kwao wana dosari, lakini nimepokea kwa sababu hadithi zao ziko na watu wadogo baina yangu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni hadithi ambazo watu wa sunna wamezipokea, zinajulikana, ni hadithi sahihi. Nimepokea kwao tu kwa sababu kitabu changu kiwe na isnad za nguvu. Tunaona sasa, kama angechukua hadithi za Adhuhuli angehitaji kuchukua hadithi za watu wa bid'a au watu kuna dosari. Na mwisho kabisa nimalizie, Abu Quraish anasema kunna inda Abi Zur'a Ar-Razi fajaa Muslim ibn al-Hajjaj fasallama alayhi wajalasa sa'atan watadhakara falamma dhahaba qultu li Abi Zur'a hadha jama 4000 hadithin fi sahih faqala walima taraka al-baqi. Nimekuwa kwa Abu Zur'a, Imam Muslim akaja akamsalimia, akakaa, akazungumzia ilmu. Aliposimama akanyanyuka akaenda Imam Muslim, nikamwambia Abu Zur'a, huyu amekusanya hadithi 4000 sahihi tu. Akatia dosari, akamtia dosari Imam Muslim Abu Zur'a, akasema kwa nini ameacha zingine? Anamaanisha angechukua za Dhuhuli zingekuwa zaidi ya hizo. Laisa lihadha aql, hana akili. Abu Zur'a katika ulama wa sunna, ulama wakubwa. Sikujalia tu kufika mbele, ungemsikia habari zake, lakini anamtia dosari Imam Muslim, anasema hana akili. Lau dara Muhammad ibn Yahya la swara rajula, angetumia hikma akaacha kuingia malumbano na Adhuhuli, angekuwa ni mwanaume, kwa sababu yule ni shehe anajulikana mkubwa, angemweka juu akajulikana vizuri. Inshallah tutaendelea siku zingine, itafanya kuwa sasa tano, episodi 5 za Imam Bukhari. Tutaendelea kuhusu fitna za kubakia, tutaendelea 5 na ya 6 na ya 7, mtoto anamalizia kifo chake Imamu al-Bukhari inshallah darasa nyingine. Tuache mlango maswali madogo, karibuni. Wallahu a'lam, sallallahu alaihi wasallam.
Naam, Sheikh, barakallahu fikum.
Wa iyyakum.
Naona sijapata maswali hapa. Kaka Maja naona wameinua hapo, unaweza ukaongea inshallah, nakaribisha.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Na shukran sana Sheikh, Allah kubariki na kulipa kheri kwa juhudi zako na elimu yako. Naam Sheikh, swali langu litakuwa kinyume kidogo na maada.
Naam, bin Majah, karibu.
Ndiyo, niwataka kuulizia ile swali, nimesikia hadithi moja watu wengi wanapenda kuisoma, hizi tafsiri zinakuwa tofauti, nikasema labda unipe maana kamili ile wanasema istausu binisai khair. Nilikuwa nataka tafsiri yake kidogo, ndio maana nimesikia kuna mtu anaitafsiri kinyume, nikasema ni mimi ndio nimemsikia vibaya au.
Ay naam, istawsu bin nisa'i khaira, na kuhusieni kwa wanawake kheri, na kuhusieni kwa wanawake kheri.
Au pia inaweza kuja kwa maana kwa sababu pako sinu pako ta utalabia, pako ta ya kukuomba wewe, inaitwa ta utalabia katika elimu ya lugha. Kana kwamba Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, tafuteni ya kheri kwa wanawake, watafutieni ya kheri wanawake, au ishini na wanawake kwa kheri. Yote ni katika maana zake, ishini na wanawake kwa kheri. Na dalili ya kuonyesha kama ndio maana yake, mwisho wa hadithi au yaliyofuata baada ya hadithi, fa innahunna, hakika wao istawsu bin nisa'i khaira, na kuhusieni kwa wanawake kheri. Watu wane matamshi naogopa nisiingie nyingine. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema istausu bin nisa'i khaira, na kuhusieni kwa wanawake kheri, au jitahidini mtafute kuishi na wanawake kwa kheri. Fa innahunna indakum awanu. Matamshi ni yale yale ambayo nilikuwa nataka kusema. Fa innahunna indakum awanu, kwa sababu wanawake ni wasaidizi wenu, mnasaidiana. Unamsaidia kwenye jambo lako na yeye anakusaidia kwenye lako jambo. Laisa tamlikuna minhunna shay'an ghaira dhalik, hamiliki kwa wanawake kinyume na hivyo, hamiliki kwa wanawake isipokuwa wao ni wasaidizi wenu, wanakusaidieni nyinyi kupata akhera. Ndio maana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, kioa mwanamke ni nusu ya dini. Kwa nini? Kwa sababu anakusaidia kwenye nyumba moja katika mbili. Tuko na nusu nyumba mbili, nyumba ya akhera na nyumba ya dunia. Anakusaidia katika nyumba ya dunia ili upate nyumba ya akhera. Ndio maana ikawa ni nusu ya dini. Kwa hiyo hammiliki kwa wanawake isipokuwa kheri, kuishi nao kwa kheri na ni wasaidizi wenu. Illa ayatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa akifanya uchafu kwa wazi. Fa in fa'alna fahjuruhunna fi madaji, wakifanya uchafu kwa wazi wahameni kwenye kulala. Uchafu kwa wazi hapa sio kuzini, kuwakhalifu waume zao. Mke wako akuwa hakuelewi, hakutii, hakusikii, muadhibu kwa kumuhama kwenye malazi. Lakini akiwa ni katika wale wanawake, ukimuhama ni shauri zako, shauri yake, atarudi mwenyewe, sasa amejitoa, atarudi mwenyewe, wala simrudishi. Kwa sababu mwanamke anaambia kwenye kesi, basi hilo likishindikana, wadhribuhunna darban ghaira mubarrah, ghairu mubarrih, wadhribuhunna darban ghaira mubarrih, wapigeni kipigo kisichoumiza kivile. Watu wa Ulaya kisikia hadithi, ushe anasema wapige wanawake, au ushe sitarudia kumsikia tena. Mtume bali hata Mungu kwenye Qur'an, wadhribuhunna darban ghaira mubarrih, wapigeni kipigo kisichoumiza kivile. Tumenielewa? Fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila, lakini wakiwa ni wanawake watiifu, usimtafuti chokochoko, usimchokonewe, usimchokozi. Inna lakum min nisaikum haqqan, wanawake wenu kwenu wana haki. Wali nisaikum alaykum haqqan, na wanawake na nyinyi pia mna haki kwa wanawake zenu. Fa amma haqqukum ala nisaikum, ama haki yenu wanawake zenu wakufanyieni. Fala yutianna, furushakum man takrahuna man takrahuna man takrahun, wasimkaribu kwenye himaya yenu ambao hamtaki. Mwanamke una ruhusa ya kumleta mtu ambaye mume wako hamtaki kwake. Ikiwa ni mama yangu, sasa baba yangu, tazameni jinsi ya kusuluhisha hilo jambo, ni zito. Lakini kinyume na hao, usimlete mtu ambaye mume wako hamtaki. Ikiwa ni mkubwa wangu, kaka yangu, tazama jinsi utasuluhisha hilo jambo, sababu au ni ndugu, na kuvunja undugu sio vizuri. Lakini tunazungumza usimlete mtu ambaye mume wako hamtaki kwako. Wala yadhanna fi buyutikum liman takrahun. Pia na hili linafanana na hilo, wa haquhunna alaykum an tuhsinu ilayhinna fi kiswatihinna wa ta'amihinna, ama haki yenu nyinyi kwao ni kupendezesha mavazi yao na chakula chao. Kwa Mtume swalla salam akazungumza haki moja kwa mwanamke na haki mbili kwa mwanaume, lakini kwenye hadithi zingine akazungumza haki tatu kwa mwanaume, akasema kuwalisha, kuwavisha na malazi. Na malazi. Inaweza ikaongezeka ya nne, na kumtimizia haja zake za ndoa. Na haki zingine kwa mwanamke ni kukupikia, yani afwani, kazi za ndani, kufanyia mambo ya ndani, mambo ya ndani kuingia kupika, kutengeneza kitanda, kusafisha nyumba na kadhalika. Na jambo la pili, kukutii unapomwamrisha mambo ambayo sio haramu. Na jambo la tatu, kukuitika kila unapomhitaji. Kwa hiyo kwa mwanamke ni haki tatu kumfanyia mume wake, lakini kwa mume ni haki nne kumfanyia mke wake. Sasa wanawake wanasema kama dini na wazulumu. Mmeona sasa, nyinyi haki zenu ndio nyingi mwanaume kuwafanyieni, lakini nyinyi kumfanyia nyinyi kuwafanyia wanaume ni ndogo. Kwa hiyo dini haikumpendelea mwanaume, ilimpa kila mtu nafasi yake. Wallahu aalam. Allah yajazaa.
Naam, kaka Amani baba, ungefungua maiki yako uweze kuuliza swali lako Sheikh. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tena mimi nitaenda nyuma nje ya mada kidogo. Naam, kuna mtu South Africa aliniambia nimuulizie swali lake.
Naam.
Na anasema kwanza, nini maana ya msikiti? Msikiti nini maana yake? Kwa sababu akatoa mfano nikawa pale Buyenzi 0 bara 7 0 pale kuna msikiti. Kuna msikiti pale namba 9, lakini utakuta watu wanafanya kazi labda pale bara 8 namba 10 hiyo hiyo, wako na mashopo yao pale wanafanya kazi, lakini utaona mtu ambaye yuko na nyumba kidogo kubwa anapasua chumba fulani kikubwa hivi, ndo wanatandika misaada hapo, wanatengeneza kama vile ni sehemu ambayo wanasali jamaa, wanakuwa ile ya kutoka pale ile sehemu kwenda pale msikitini, wanasema ya kwamba haina umuhimu wote kwenda kule kwa sababu tayari sisi hapa tuko na kichumba chetu tumeshapasua, tunapata ile jamaa, yani kwa maana hata ile jamaa ambayo tungeenda kule msikitini ndio hii jamaa ambayo tunapata, na huenda hapa tuko watu wengi kuzidi hata msikitini. Inafika watu wengi wanasikia wanafanya hivyo, mpaka hata misikiti unakuta msikitini kuna jamaa watu wawili watatu mfano, lakini unakutana wengi kwenye hizo kazi zao, yani hapa na pale.
Imekatika hakumalizia, lakini swali nishalielewa mimi.
Anauliza swali, msikiti manake nini? Akatoa mfano, alifanya vizuri kutoa mfano ili masala yaeleweke, kwamba mfano pale barabara saba pako msikiti namba 10 au namba 9 Buyenzi, namba 9 pale barabara saba namba 9 pako msikiti. Haya, mtu yuko na duka lake au yuko na nyumba yake kubwa pale, ana biashara na nini, barabara ya 8, akaweka chumba kikubwa cha watu kusali, akasema hamna haja ya kwenda barabara ya saba msikitini. Sasa maana msikiti ni nini? Na hao jamaa wako kwenye haki. Masala mazuri ya kifiqhi, ulama wako na mkokotano mrefu kwayo. Kuna ulama wanasema inalazimika waitike msikitini adhana wanapoisikia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ule kipofu alipomjia Mtume akasema, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam uko na akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sina mtu wa kunipeleka, laisa li qaidun yakuduni ila almasjid, sina mtu wa kunipeleka msikitini, naweza nikasalia kwangu. Mtume akamwambia ndio. Mtume akamwambia rudia, umesemaje? Akamrudilia akamwambia unasikia adhana? Akasema ndio. Akamwambia ajibu, ajibu, ijibu, ijibu. Na Ibn Mas'ud radhiallahu anhu anasema, Ibn Mas'ud radhiallahu anhu anasema katika hadithi mashhur ile Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, laqad hamamtu an amura birijali Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, nimetamani niamrishe watu, nimetamani niamrishe watu wanikongee kuni, wanikongee kuni, kisha laqad hamamtu an amura bihatabin fayuhtab, nimekurubia na nitamani niwaambie watu wanikongee moto wa kuni, sawa. Kisha niamrishe wa kimsala, thumma amura rajulan fayusalli binnas, kisha nimwamrishe mtu awasalishe watu, nimwamrishe mtu awasalishe watu, kisha mimi niende kwenye majumba ya watu. Thumma antaliq birijalin ma'ahum huzamun min hatabin ila qaumin la yashhaduna sala, kisha niwaambie watu twende na zile kuni, watu wenye nguvu zao, twende kwenye manyumba ya watu wenye hawashuhudii swala. Wapi? Msikitini. Fauharriqa alayhim buyutahum binnar, nichome nyumba zao kwa moto, chome nyumba zao kwa moto. Sawa. Ibn Mas'ud katika hii hadithi ndio akafasiri Ibn Mas'ud akasema, hafidhu ala haulai salawati alkhams haythu yunada bihim, zihifadhini sala tano pale zinapoitwa, zinaponadiwa, penye azana inatoka, yani msikitini. Fa innahunna min sunani lhuda, kwa sababu ndiyo sunna au hizo, yani hizo swala ndiyo mwenendo. Hapa sunna yakusudia mwenendo wa uongofu. Wa inna Allah azza wa jalla sharaa linabii sallallahu alayhi wasallam sunan alhuda, na Allah alimwekea kwenye sheria mtume wake suna za uongofu. Walaqad raaituna wama yatakhallafu anha illa munafiqun bayyin annifaq, Tumejiona wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye haji kwenye hii swala, ana haisali, yani haji msikitini, yani ni munafiki. Mtu mwenye tulikuwa tumuone msikitini wakati wa Mtume alikuwa ni munafiki. Walaqad ra'aytuna wa inna ar-rijala la yuhada baina ar-rajulaini hatta yuqama fi as-saf. Wakati wa Mtume tulikuwa tunajiona watu kwa kuogopa, kama haonekani msikitini watamuita munafiki. Ilikuwa inafikia mtu anaumwa kwa kuogopa, wanakuja wanamleta kwenye mabega. Sheikh, mtu mmoja anamshika kwenye bega la kulia, mwingine la kushoto, anamleta mpaka msikitini, wanamweka kwenye swafu. Wama minkum min ahadin illa walahu masjidun fi baitihi, wama minkum illa walahu masjidun fi baitihi, lakini nyinyi hakuna yeyote isipokuwa na msikiti kwake. Walau sallaitum fi buyutikum wa taraktum masajidakum taraktum sunnata nabiyikum, na mkisalia majumbani kwenu mkaacha misikiti yenu mtakuwa mmeacha sunna ya nabii wenu. Walau taraktum sunnata nabiyikum kafartum, na mkiacha sunna ya nabii wenu mtakuwa mmekufuru, yaani mmepinga. Kwa hiyo kauli ya kwanza ya ulama wanaona kwamba hao watu wa barabara nane waende kuseti. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili wanaona kwamba inajuzu kama kuwa wako na udhuru ambao wakihudhuria misikitini ule jambo lao halitokuwa sawa. Wanaona kama wanaweza wakasalia majumbani kwao jamaa, lakini kama jinsi hao wako na sehemu yao ya jamaa. Dalili zao ni yule aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ni anaitwa nani yule sahaba? Anaitwa Utban na Afsah ni Itban au Ashhar, anaitwa Itban. Hadithi ameandika hata Ibn Abdul Wahhab kwenye kitabu cha Tauhid. Alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ngoja tuilete hadithi kwa matamshi ndio itakuwa ni aslam. Hadith Itban, sawa, ndio hii. Naam, Itban bin Malik anasema ya Rasul Allah, inna as-suyula tahulu baini wa baina masjidi qaumi. Alhamdulillah, kuona nimepata hadithi, maana ningesema kichwani singeiboresha. Alhamdulillah, kutolea mawazo kwenye maktaba na kuwa najisikia niko sawa sawa. Inna suyula tahulu baini wa baina masjidi qaumi fa uhibbu an ta'tiya fatusalli makanan min baiti fanattakhidhuhu masjida. Kuna wakati panakuja mafuriko, matope, maji yananizuia kufika msikitini. Nilikuwa nataka nifanye msikiti hapa nyumbani kwangu, antati fatusalli makana min baiti, nyumbani kwangu nataka nifanye sehemu uje kufungua kama msikiti, pate baraka yako. Hiyo ni hasa kwa Mtume. So mletishe fulani aje kuleta baraka kwenye nyumba yako, eti asalie nyumbani. Hiyo ni hasa kwa Mtume. Faqala Nabii sallallahu alayhi wasallam sanafal, Mtume akamwambia tutafanya. Falamma asbaha salla an-nabii sallallahu alayhi wasallam thumma ghada ala Abi Bakr fastatba'ahu. Asubuhi alipomaliza kusali fajiri akamfuata Abu Bakar akamwambia nishindikize.
Falamma dakhala an-nabii sallallahu alayhi wasallam qala aina tara, Mtume alipoingia akamwambia unataka ni sali wapi au ni sehemu gani unataka hiyo ni pesa kusali? Faashartu ilayhi ila nahiyati min albayt, nikamwonyesha pembezoni nyumbani kwangu. Faqama Rasul sallallahu alayhi wasallam fasaffana khalfahu, Mtume sallallahu akasimama, tukafunga safa nyuma yake. Fasalla bina rak'atayn wa ajlasna ala kharizin sana'nahu, akatusalisha rakaa mbili za sunna za kufungua hiyo sehemu. Na hii inatupa dalili kwamba kuna wakati inajuzu kuwasalisha watu sunna, mkasali jamaa sunna inajuzu, si tu ndio sunna. Mathalan kama mke wako leo witri tusali jamaa, nitakusalisha witri ya leo jamaa, hata kinyume na Ramadhani inajuzu. Au kama acha nikusalishe kabla alfajiri tusali jamaa, inajuzu ahyana, au hata kabla dhuhuri tusali jamaa, inajuzu ahyana, isi ndio sunna. Kwa hiyo tukao tumewawekea chakula hapo, wakawa walianza kula. Na hii ni dalili watu wanatumiaga kwamba kufungua nyumba. Hii dalili haiko katika hiyo pointi. Kwa hiyo hii ni dalili ya kauli ya pili. Na dalili nyingine, Mtume swalla salam alipoanguka juu ya ngamia akateuka kwenye mguu, hawezi kwenda msikitini, wakaja kumtembelea. Saa sala ilipoenea akawasalisha nyumbani kwake. Mtu akasema Mtume alikuwa na udhuru, alikuwa hawezi kutembea. Sasa maswahaba sasa, nendeni mkasalie msikitini, mimi nitasalisha wake zangu hapa. Akasalisha jamaa nyumbani kwake na maswahaba wakasalia nyumbani kwake, wengine wakasalia msikitini, kwa hiyo alikuwa msikitini. Kwa hiyo masala, wallahu a'lam, inavyodhihirika ni kwamba inajuzu ikiwa kama watu wako na udhuru, wanaweza wakaweka fasi nyumbani kwao wakawa wanasali jamaa. Cha muhimu jamaa iwepo. Sasa maana msikiti ni nini? Hapo nyumbani kwao hapaitwi msikiti, panaitwa muswala. Pale kuseti ndio panaitwa masjid, msikiti. Kwa sababu maana msikiti ni sehemu ambapo wanasali sala tano zote, na baadhi ya ulama wakaweka na Ijumaa, wakaongeza hilo, sawa. Kwa hiyo huyo ni muswala, sio msikiti, kwa sababu mara nyingi fasi kama hiyo kuna sala zenye hawasali kutana alfajiri, wanakuwa hawapo wale watu wenye kusali, wanakuwa dhuhuri, alasri, wakati wa kazi mfano, labda wakienda na magharibi hivyo, na Aisha kuna wakati wanakuwepo, wakati hawapo. Alfajiri mara nyingi wanakuwa hawapo, lakini wakiwepo hizo sala zote bado haijakuwa ni msikiti. Maana ulama wengine wanasema msikiti ni mpaka Ijumaa iwepo, lakini sikumbuki kauli ya nguvu kuhusu msikiti. Je, ni mpaka Ijumaa iwepo au Ijumaa iwepo? Sikumbuki kauli ya nguvu, lakini ninachokumbuka tu ni kwamba si sharti mpaka msikiti uitwe msikiti mpaka pawe Ijumaa, si sharti. Lakini pako tofauti musalla na msikiti. Musalla ni sehemu ambapo hakuna zile sala tano na msikiti ni sehemu ambapo zile sala tano. Wallahu aalam.
Naam, dada yetu Da Rahma tunakaribisha, na ufungua mic yako uulize swali lako. Tafadhali.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayki salam.
Nashukuru kaka yangu Ibn Majah, Allah kulipe kheri. Na maswali mawili ambayo nimejaribu kuandika ili nisisahau. Kwanza tunamshukuru Sheikh wetu Sheikh Abdul Hamid Kishki Ibn Yusuf Mahmud Yesu, Allah kulipe kheri kwa darsa lizuri. Na pia nitapenda kuwapongeza ambao mnaongoza Zoom hii ya Sheikh Abdul Hamidi. Nimeona vijana mashallah mko wengi kuliko wanawake. Allah kulipeni kheri, kwa sababu hii hali hata katika nchi yetu ya Burundi ni vigumu kuwaona wanaume wanafata madarsa kuliko kina mama. Naam. Swali langu la kwanza, kuna neno nimesikia unalisema kuhusu Imam Bukhari Ilifikia mpaka anamuomba Allah amuondoe katika hii dunia kutokana na fitna za watu ambao walikuwa wanamchukia, wengine wanampa uzushi. Swali langu nauliza, je, mimi pia naweza nikaomba dua baada ya kuona kwamba kuna baadhi ya mitihani ambayo imenifikia, labda nimeumwa, alafu niko peke yangu, sina mme, na hofia nikiendelea kuishi nitamkosea Allah katika madhambi makubwa. Je, naweza kumwomba Allah anichukue nafsi yangu kuliko kukaa na muasi hali ya kuwa sina mume? Kwa sababu nchi ya Ulaya ni mtihani, wallahi kuna vituko vingi nilikuwa sijui. Dada yangu ndo alikuwa ananiibia, mwanaume akija kwako anataka chai, sio chai, anakuwa anakutaka wewe. Sasa mimi nilikuwa siyajui haya mambo. Sasa nahofia ili dhambi lisije nikanitupa motoni, jifie zangu mapema. Na tunamuona mgeni Ramadhani, kama tutakuwa ndani yake tufanye tauba na ibada mbalimbali. Shekhe, nikiomba dua Allah ichukue nafsi yangu kwa kuhofia kufanya uchafu, vipi hapa, inajuzu ama haijuzu? Hilo ni swali la kwanza.
Uliza la mwisho.
Niulize swali la pili. Ngoja nisome. Naam, swali la pili, je, ni kila mtihani ambao unakujia unakuwa umemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama ni Allah tu anakuwa anataka kukujaribu, ama ni ishara ya kuonyesha kwamba anakupenda? Maana niliwahi kusikia ukijaribiwa sana na Allah anakuwa anakupenda. Sasa inabidi mtu ajicontrol, ni madhambi ama ni katika kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Barakallahu fik.
Naam, wayak. Na swali la kwanza ni kwamba nilikuwa lijibu kwenye darsa kama mlikuwa mmefuata vizuri, lakini muombe Allah tabaraka taala akupe mume, atakupa inshallah. Ama swali la pili ni kwamba mitihani mtu akipata ni sampuli mbili, ima mtu upate mtihani Allah anataka kuvutia madhambi yako kutokana na mambo ulifanya madhambi, au Allah anakupa mitihani kukurufaisha daraja. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.